Eh. Ah. Ah, amna, nilitaka kujua tu nani. Aya. Wala usijali. Basi akija mi nitamwambia. Aya, sawa.
Kuna watu sio waelewa kabisa, yaani watu sio waelewa.
Watu gani?
Kevo kaniletea watu rafiki yangu, yaani akili hawana hata kidogo. Umeona, kila muda naambia hii njia ya huku, umeona huku njia kulivyokuwa na bonde, huwezi ukapita na toroli. Umeona, sasa watu na ile toroli ile lilobeba mambao na nini, si wametaka kuanguka nalo.
Huko chini bondeni?
Baada angewapitisha njia ya huku, eti eka anataka atoke kwa huku huku kupandana na niliu, unafanya mchezo nini?
Eh. Ah, ila hiyo rafiki yako ni mbishi.
Ah, yule mbishi afu akili hana bwana, huku njia yake mbovu, wapitishie huku ili mradi wakitokea hapo mambo si yanakuwa sawa.
Mm.
Umeona? Sasa kumbe nimekuja kugundua na wale mafundi wenyewe wale mabongozozo, yaani hamna kitu ukitaka kusikia.
Ah, walikuwa wanamsikiliza hawamjui. Sasa yule kama ni mbishi afu anapenda mambo ya shortcut.
Ah, ndo hivyo tumeenda tumesaidiana saidiana hapo. Okay. Ai, kuchoka nimechoka.
Simu yako hapa ilikuwa inaita mpaka nimeamua kuipokea.
Ilita.
Mm. Mwajuma si ndo nani?
Nani?
Mwajuma.
Ah, Mwajuma. Ah, imeita muda bwana.
Ah, imeita mara tatu mpaka nikaamua kupokea.
Ah, saa hiyo ndo nao hiyo nakuwa miausho.
Imeusho gani?
Ah,
Nani?
Mwajuma. Mwajuma naye bana. Alafu mi mbona nishaongeaga naye muda huu. Nishaongeaga naye kabisa nikamwambia. Ujue vitu vingine, umesikia mke wangu, vitu vingine vinaweza vikatokea hivi. Sio kama mtu ajui, mtu anajua. Lakini ile kusudi tu kutaka mambo yaharibike au vitu visiende sawa. Ujue mimi nashangaa binadamu wengine hulka zao zipoje. Yaani mtu hulka yake ipo ili mradi yeye kwenye maisha yake yeye aone tu watu wengine wamekwazana. Umeona? Watu wengine wamekwazana au watu wengine hawaelewani basi. Kwa sababu sio kama eti situation ambayo mtu labda yeye haijui au vipi. Ni mtu tu anaijua. Umeona? Ila tu atataka amwaminishe kila mtu kwamba ipo hivi, ipo hivi na hivi, lakini sio kweli. Yaani sio kweli kabisa wewe ulivyovisikia hapo. Yaani mtu anaweza akakurupuka tu.
Amesema basi
Umesikia wife?
utampigia. Amesema ukija.
Hii kaa nayo mimi naelewa atakayokuambia.
Aa, amesema ukija, maana nimeongea naye. Amesema ukija umpigie.
Ndio maana mimi nakwambiaje, wewe si umepokea umeongea naye.
E, nimeongea naye.
Vitu vingine unakuta vitu vingine akakwambia sivyo.
Kwa nini?
Sivyo. Hivi wewe kwa mimi unavyonijua, mimi nishawahi kukosea?
Hamna kitu.
Mimi nishawahi kukuvunjia heshima yoyote?
Hapana.
Au wewe ushawahi kulisikia baya langu lolote?
Mm-mm.
Sasa yaani kitu ambacho mimi tu wewe zungumzia mimi kwa hapa mtaani au kwa huku tulipokuja. Kuna mtu yoyote labda anaishi vibaya na mimi?
Mm-mm.
Umeona? Umeona kwamba mimi nina roho nzuri.
Lakini sasa kwa nini hutaki kuongea naye?
Mimi hapa mimi nina roho nzuri, ndio maana nakwambiaje wife.
Ungempigia kwanza kwa sababu amepiga sana, huwezi kujua labda ana shida gani.
Yaani umeona hata kipindi mimi niko na wewe, mimi ni mtu safi. Na sitakagi wewe uboreke hata siku hii moja. Mbona rafiki zangu wote wanajua? Rafiki zangu mimi wote wanajua. Yaani wananijua kabisa mimi. Mimi mwenzio, mimi usinione hivi. Mimi mpaka nafika hatua naacha sigara. Naacha na pombe. Sasa hiyo unajua yote kwa ajili gani? Hiyo yote kwa ajili ya uaminifu.
Na vile wewe ulivyokuwa unaniambia bwana, hivi vitu sio, hivi vitu sio, umeona? Vitu hivi bwana vinafanya watu nagombana gombana. Ah, tangia kipindi hiko mimi nimekuuzi tena. Si mimi sijakuuzi.
Hapana. Ah.
Umeona kabisa mimi sijakuuzi. Kwamba yani sasa hivi umeona kwa huu muda huu inabidi sisi wawili tu focus. Tuwe kabisa na mambo yetu, tuwe na imani, yani tuaminiane si wenyewe. Wewe yani wewe uniamini mimi kama mimi ninavyokuamini wewe. Umeona?
Ah, lakini sasa
Ah, yani nisikilize wewe hapa mwenyewe kabisa. Ukiachana na mambo yote, yani inabidi uwe na imani na nani? Na mimi. Mimi si ndo mmeo. Umeona? Mimi ndo mmeo. Yani mpaka inafikia hatua sasa hivi tunatoka huku tunakuja site kama hivi. Tunakuja, inamaanisha mtu si unafanya maendeleo. Maendeleo. Ah, maendeleo unaweza ukafanya na mtu mwingine muone muone. Huwezi. Yaani mimi mpaka na inafikia hatua na kuaminisha kwamba bwana twende sehemu fulani kuna site. Inamaanisha wife. Yaani mpaka tunapanga miradi yote na nini na nini, inamaanisha wewe ndio wewe. Yaani asitokee
Mpigie dada ya watu amekaa anasubiri umpigie.
mimi nakwambiaje?
Shika kwanza, shika kwanza simu, shika kwanza.
Umeona? Ah, hii simu mimi nashika, lakini mimi nakwambia
Sasa mbona hutaki kupokea simu yako?
sawa, mimi simu nachukua. Kwani mimi kwani nisichukue simu?
Aya, chukua.
Simu nachukua. Ila kuna vitu, umeona?
Aya, mpigie. Sasa umpigie kwanza.
Wewe usi umesema nanili huyu? Ah, umeongea naye.
Mimi nimeongea naye.
Ndio maana sema wewe umeongea naye nini? Wewe umeongea naye.
Si amesema huyu dada yako wa kazini.
Ah. Huyu sister huyu sister kabisa, na nikajua kabisa wanaweza karibu. Unamjua sister tena
Sasa mbona uko na wasiwasi?
anaweza akakusimulia mambo yangu ya utotoni, akakwambiaje kingine?
Kwenda huko. Ulivyokuwa hutaki kuongea naye.
Ah, ndo maana nakwambiaje? Umeona kama huyu sister kuna vitu anaweza akaongea ongea tu akananilii, afu mawifi ndo siku zote waga wanaharibu ndoa. Umeona? Umeona kitu hicho?
Mm.
Ila mimi naweza nikampigia hapa, afu utamsikia utani wake.
Mungu, umekataa kumpigia toka saa hizo, umpigie saa hizi.
Huyu huyu sister kabisa. Sister yangu kweli tena. Sister yangu.
Kilichokuwa kinakuogopesha kitu gani?
Kwa sababu huyu ukiachana na kijobujobu, kwa sababu pale jobu mimi si nimemkuta. Huyu kaanza kuniona mimi tangia nipo mtoto.
Mtoto wapi? Na wakati huo mnakutana kazini.
Umeona pale kazini. Wewe ulivyoongea hivi, wewe umemsikia?
Nimemsikia, nimeongea naye kabisa.
Umesikia sauti yake?
Eh.
Sasa usione vile yule mtu kaenda eji.
Ah.
Yani kaenda eji. Na pale mi paka naingia pale, mchongo sikatoa baba yake.
Ina maana wakati babake huyo.
Kwa hiyo yani pale upo muda, ndo maana yani watu wote tunakuwa tunamheshimu kama umesoma. Mimi naweza nikampigia hapa afu usikie mambo yake. Na leo sio siku ya kazi.
Basi ngoja niende uani kwanza, nakuja.
Wewe si umeongea naye?
Nimeongea naye.
Kakwambiaje?
Mpigie kwanza.
Kajua kashaharibu huyo. Kuna michepuko ina akili nyi.